Nisali Mungu. Mungu, nafanya nini kwenye maisha haya Mungu? Mungu umenifanya nini? Mungu umenifanya. Asante Mungu umechukua mtoto wangu. Niko
Mabasi mawili yalikuwa yakisafiri yakipita kwenye hii barabara. Basi la kwanza ni basi la kampuni ya Nyehunge ambalo ni namba T 281 EFG. Basi hili lilikuwa likitokea Morogoro kuelekea Mwanza. Basi lingine ni la kampuni ya Asante Rabi ambalo lilikuwa likitokea Mwanza kuelekea Arusha. Ilipofika eneo hili la Ukiriguru, mabasi haya yaligongana na kusababisha vifo vya watu watano ambao walikufa pale pale. Na katika ajali hiyo watu wengine watatu ambao waliokolewa katika eneo hili na kupelekwa katika hospitali ya Mitindo. Baadaye tulipata taarifa kwamba na wenyewe wamepoteza maisha. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii, ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine katika kukwepa sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Asante Rabi ikagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge ilikuwa ikitokea Morogoro.
Lakini majeruhi tuliwakuta pale, tulifanya sorting, tukafanya triage yetu kama idara ya afya. Majeruhi 21 tukawapeleka kituo cha afya Usagara ambao walikuwa hawako serious sana, lakini majeruhi 18 tukawapeleka hospitali ya wilaya mpya na tumehudumia wote. Wote majeruhi wote 39 wamehudumiwa kwa usahihi kabisa. Na katika majeruhi 39, majeruhi wa 4 ambao walikuwa wanahitaji pimo zaidi kama CT scan tumewapeleka hospitali yetu ya rufaa Bugando, na baada ya kuwa tumewapa huduma ya kwanza kwa kushirikiana na watumishi na jamii nzima ilikuwa imetuzunguka.
Mwanza naelekea Babati, lakini tulipofika maeneo ya Misungwi hapa gari ilipata ajali. Mimi nilikuwa nimesinzia, kwa hiyo sikujua kilichoendelea, nilijikuta tu niko chini. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, maana nilikuwa nimefunga mkanda nikawa kwa salama. Kwa hiyo namshukuru.
Au kushuhudia labda dereva kama alivyokuwa anaenda kasi toka mlivyoanza au ilikuwaje toka safari yenu inaanza?
Safari yetu ilianza vizuri, kwa hiyo kama dereva alikuwa anaenda kasi,